Skanka hii ni bangi ambayo inatokana na spishi za aina mbili. Spishi ya kwanza inaitwa Cannabis sativa. Cannabis sativa ndo bangi ambayo kwamba inapatikana hata nchini. Ambapo Cannabis sativa ina kiwango kikubwa sana cha kemikali ambayo ni hatarishi inaitwa THC, tetrahydrocannabinol. Inasababisha mtu akitumia hii dawa ya kulevya ambayo ni bangi ya Cannabis sativa, inasababisha mtu fikra zake, hisia zake inakuwa tofauti na uhalisia. Anaweza akaona mtu yeye akajiona ni mkubwa sana, akajiona yuko juu ya sheria, anaweza kufanya lolote. Sasa walivyochukua Cannabis sativa wakachanganya na mmea unaitwa Cannabis indica. Kwa hiyo inakuwa kama chotara, kama unavyoona mtu achukue mchungwa na mdimu akachanganya. Ukichukua mchungwa na mdimu kuchanganya, kuna kitu utakipata.
Ni sativa na indica. Sativa hii inachanganywa kwa asilimia 75, alafu anachukua indica asilimia 25. Sasa ikipatikana mchanganyiko kwa pamoja, ule ukali wake unakuwa ni mara mbili hata hichi cha Arusha hicho anachokiona. Kwa inaweza kumpelekea mtu kupata magonjwa ya afya ya akili, akawa kichaa kabisa. Kwa hiyo tujiepushe nazo, tusiige utamaduni labda kwa kuamini kwamba ni dawa ambazo mtu unaweza ukazitumia sijui zikakuongezea maarifa, hapana. Au basi zinaweza zikatatua au starehe au zikatatua msongo wako wa mawazo, hapana.
Pata starehe.
Zitakuletea matatizo ambayo ni makubwa sana kiafya. Kwa sababu ni dawa ambazo zina kemikali ambazo ni za hatari sana, zikiingia mwilini zinaweza kudhoofisha mwili wako na kusababishia madhara makubwa na ya muda mrefu.
Okay.
Mimi kikubwa ni naomba wananchi washirikiane na mamlaka hii ambayo inaongozwa na Kamishna Jenerali Atas James Lyimo katika mapambano haya. Haya mapambano sio ya mamlaka peke yake, ni mapambano ya kila mwananchi, kwa sababu madhara yanaenda kwa kila mwananchi, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Serikali inatumia gharama kubwa sana kwenye kuwekeza kwenye mapambano haya, gharama ambazo kwamba zingeelekezwa katika miradi mingine ya maendeleo. Kwa katika kushirikiana hii mamlaka, hatua ya kwanza tutoe taarifa, tusiwafiche wale wahalifu wa dawa za kulevya. Tutoe taarifa kupitia namba yetu ya bure ya kupiga 119. Kwa kama mtu ana taarifa, usiwafiche watu, piga namba 119. Zingine vile tusiwanyanyapae uraibu wa dawa za kulevya, kwa sababu uraibu ni ugonjwa sugu wenye tabia ya kujirudia rudia. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kutumia akaingia katika tiba, lakini akarelapse, akarejea tena katika matumizi, hususan kwa wanawake ambao sasa hivi ongezeko lao limekuwa kubwa katika matumizi ya skanka. Kwa hiyo mtu anaweza kupata changamoto ya afya ya akili au akawa mraibu kutokana na matumizi ya hizo dawa za kulevya. Na kwa hiyo tunaamini support ya familia, support ya jamii kwa mraibu wa dawa za kulevya ndio chanzo cha yeye kupona kwa haraka. Kwa hiyo tukitekeleza mawili ya kutoa taarifa kwa namba 119, lakini kutokuwanyanyapaa waraibu, basi tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Asante.